Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ala khair khalqi wa nur arshi afdal anbiya wal mursalin habibina wa sayyidina wa sanadina wa shafiina maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada tutakayozungumza hapa ni mwanamke jiko. Jamii imekuwa imevurugika sana kiasi ya kwamba sasa imekuwa wenyewe kwa wenyewe tunashikana uchawi. Mwanamume anasema wanawake ndio tumepoteza malezi, wanawake na sisi tunasema baba amepoteza nini? Malezi. Mmesikia mada zilizopita hapa zimegusa nini? Malezi. Ni kuwa tumepotea katika jamii, hasa jamii ya Kiislamu, maanake ndio tunayozungumzia. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kukumbushana, kwa sababu dini nasiha, basi tunasihiane ili tuweze kutengeneza jamii ya nini? Ya Kiislamu. Mada ni ndefu, lakini tutakapoishia kwa sababu ya muda inshallah, basi tutakuwa tumeishia hapo. Tuwe haziri tu katika kusikiliza. Nikisema mwanamke jiko, ina maana ni usia kama mwanamke wa Kiislamu. Jiko kwa maana ya kuwa kama vile anavyoambiwa mwanamume ameoa amepata nini? Jiko. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe anakuwa ndilo nini? Ndio jiko lenyewe. Lakini jambo kubwa ni familia na maeneo muhimu ya msingi ndani ya maisha ya ndoa ya mwanamke wa Kiislamu. Jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumzie, mwanamke jiko. Hili jiko ambalo ni mwanamke haliwezi kuwa jiko bila kuwa na nani? Na mume. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linasimamia mwanamke jiko ni nani? Ni mume. Mume kama mume ni mtihani ambao tumepewa sisi wanawake. Mtihani kwanza wa kumjali. Huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa tuwajali wa nani? Waume zetu. Lakini katika yaliyo ya msingi. Jambo la pili kuliko yote ambao ni mtihani pia tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kumpenda. Kumpenda huyu mume nako ni nini jamani? Ni mtihani. Tunajua jinsi unavyompenda kiasi ya kwamba hata ukiulizwa unampendea nini mume wako unakuwa huna jibu. Unaona tu kama vile una nini? Unampenda. Lakini akiamua kukuchafua wala hajali yale mapenzi unafanya nini? Unompa. Kwa hiyo hii ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa wanawake tumpende huyo mwanamume. Lakini pia yaliyokuwa yanachosha kuliko yote ni kumsoma na kumuelewa. Kuna wanaume hawaeleweki tu, wa kweli tu. Mnakaa hata miaka 10, siku akibadilika unaweza kusema huyu ndio mume wangu kweli mimi. Sasa huu ni mtihani tuliopewa, kwanza kumuelewa. Jamani, tunawaelewa hawa watu kweli? Kuna muda unafika mpaka unajiuliza huyu mume au nimepotea njia, mimi sio mume wangu. Inna lillahi. Kwa hiyo tuna mtihani wa kumsoma, tuna mtihani wa kumuelewa na tuna mtihani wa kumpenda huyu mwanamume. Hii ni mitihani ambayo tumepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tuikubali kwa sababu sisi ni wanawake tayari. Na maana hakuna aliyechagua aumbwe kwa jinsia gani. Kama umekuja kwa jinsia ya kike, basi Mwenyezi Mungu ameshataka wewe jinsia nini? Ya kike. Manake uwe jiko na uwe mtihani wa haya ya wanaume. Lakini pia tunatakiwa katika kumtambua mwanamume na mtihani tuliopewa, akichoka umjue amechoka. Hili ni somo ambalo tumepoteza kina mama. Mwanamume akichoka unatakiwa aujue kama amefanya nini? Amechoka. Mwingine hawezi kusema karudi akasema nimechoka. Lakini ukimwangalia tu unasema huyu amefanya nini? Amechoka. Lakini pia akichukia umjue kama amechukia. Kuna mwingine akichukia anacheka. Hatunao hao majumbani? Kwa hiyo huu pia ni mtihani wa kumsoma kuwa akichukia wewe ujue amefanya nini? Amechukia. Lakini pia wapo wanaume waoga. Akiogopa pia mwanamke unatakiwa ufanye nini? Ujue huyu leo kapata uoga.
Akisikia hodi, nani huyo? Wewe unajua mume wangu anaogopa polisi. Kwa hiyo wewe sasa kama mwanamke na kama jiko unatakiwa umlinde yule mwanamme. Huu ni mtihani tuliopewa. Wapo wanaume wanaogopa hata nyoka, ukisema nyoka yeye mbio. Kwa hiyo wewe mwanamke sasa unatakiwa usimame wewe kama nani? Kama wewe. Manake umlinde nani? Mwanamke. Usitoke nyumba ya pili ukasema kwangu kuna nyoka, baba fulani hayupo, yupo. Hapa utakuwa hujamlinda mume wako kama muoga. Kwa hiyo kama ni muoga wewe mwanamke unatakiwa ufanye nini? Umlinde. Sasa simama wewe, chukua gongo mpige yule nyoka, ili watu jirani wasijue kama mume wako ni nani? Muoga. Huu ni mtihani tumepewa hivyo. Lakini pia akiumwa au akifurahi, tunatakiwa tumsome mwanamume akiwa anaumwa au akifurahi. Mwingine akiumwa ndio hasemi, kakasirika, karudi kaingia katoka, kaingia katoka. Sasa wewe mwanamke ndio unatakiwa ujue huyu anaumwa. Kwa hiyo umshauri kwenda hospitali. Mwingine anabaki hivyo, hata kama ukumwambia aende hospitali anaona kama vile humjali, lakini hakukwambia kama anafanya nini, anaumwa. Huu ni mtihani mwingine tuliopewa. Lakini pia akifurahi, akiridhika kwa kila sekta, iwe chakula, iwe vitu vingine, lazima mwanamke hili jambo ufanye nini? Ulijue. Yaani anaweza akafurahi ukajua huyu amefurahi. Yapo mambo ambayo tunafanya mkimaliza unajua mume wangu hapa ameridhika na amefurahi. Ili mwanamke unatakiwa ujue wewe, hawezi kukwambia kama kafurahi. Si ndio eh? Kwa hiyo huu ni mtihani ambao tunatakiwa tuufanyie kazi wanawake wa Kiislamu. Nimesema kuwa maeneo ya jiko ni mengi, mume ni mojawapo. La pili ni nyumbani. Nyumba yako nzima mwanamke jiko lazima usimame nayo kama mwanamke wa Kiislamu. Tunasema weki plani, ina maana kuwe na mpango kazi. Kuwe na nini nyumbani kwako? Mpango kazi. Na mpango kazi wa nyumbani kwako unajumulisha usafi. Alislamu nadhifu fatanadhafu. Umeona? Kwa hiyo Uislamu wenyewe unahimiza usafi, basi jisafisheni. Leo nyumba ya mwanamke imejaa majani, nyumba ya mwanamke chafu, nyumba ya mwanamke haieleweki. Inna lillahi. Mwanamke huyu umwambie shughuli, umwambie vikao vya nzengo, umwambie kwenda kwenye vikundi. Hawai hata kufagia chumbani kwake. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya mwanamke jiko. Nyumbani kwako weki plani. Mwanamke wa Kiislamu lazima uwe na plani nyumbani kwako, bila kujali uwezo uliokuwa nao. Maanake mwingine atasema mimi labda nina chumba kimoja au nina chumba na varanda. Jamani, ukiwa msafi ni msafi tu. Kuna mtu ana chumba kimoja na ana chumba na varanda na bado kinang'aa na kinapendeza. Uongo jamani? Na yupo mwenye nyumba kubwa yenye vyumba 6 7 na varanda na sitting room, lakini hana usafi, nyumba chafu, nepi iko pale, vikombe vya chai viko pale, hata hajita. Lakini pia nyumbani kwako pafanye pavutie. Nyumbani kwako pafanye pavutie, pawe mahali pa starehe. Hebu tengeneza mazingira kuwa mtu ana hamu ya kuja nyumbani kwako. Umepanga vizuri kabati lako, umepanga vizuri varanda yako, vitambaa vyako, ina maana nyumba inafanya nini? Inavutia, bila kusahau kuweka harufu nzuri ndani ya nyumba. Hii pia itafanya vikao vya kahawa kupungua. Manake nyumba kama haivutii, ndio hiyo tunalalamika, mume wangu mimi narudi saa 4, narudi saa 5. Hakuna kinachomrudisha, kinachomvutia nyumbani. Akirudi gubu, nyumba chafu, hana amani. Ndio maana akitoka kazini anaenda kwenye vikao vya kahawa mpaka saa 4, saa 5. Kashafika saa 4, saa 5 ushajipamba. Sina bitu na ukoge, ushachafuka tayari mofi. Raha ya mambo yawe mapema, mmekula, mnacheka, mna story, si ndio anaanza hivyo? Sasa mpaka saa 4 wewe umejipamba, mwisho unaamua ngoja nifute poda zangu nilale. Maana yake sasa ushakasirika. Ndio hayo mnakaa miezi mitatu bwana, kila mtu ashike shughuli zake. Inna lillahi. Tunapoteza nafasi zetu wanawake wa Kiislamu. Lakini pia nyumbani kwako pawe mahali pa starehe. Yaani kuwa shida zote, lakini nyumbani kwako pawe mahali pa nini? Pa starehe. Kwa maana kuwa sio uweke miziki, sio uweke marusha roho, hapana. Starehe ni wewe mwenyewe mwanamke jiko. Wewe ndio nini? Ndio starehe. Kama ukifika, ina maana mwanamume akifika pale anajua naenda kwenye starehe zangu. Hata anakotoka huko bize zake na shughuli zake, atarudi nyumbani kwenye nini? Kwenye starehe zake. Maneno mazuri, furaha, hadithi, story ziko wapi? Nyumbani kwake. Weka mahali nyumbani kwako pawe pa starehe, lakini pawe na amani na upendo.
Mwanamke wa Kiislamu, wewe ndio sosi ya kuweka upendo na amani nyumbani wapi? Kwako. Yaani wewe ndio sababu umesema katika mitihani tuliopewa sisi kuua wanawake na kuwajali wanani? Wanaume kwa namna yoyote ile. Lakini pia mwanamke wa Kiislamu, nyumba yako iwe mahali pa ibada. Hili ndio tumelipoteza kabisa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumepoteza kuweka nyumba zetu mahali pa nini? Pa ibada. Mwanao anasoma chuoni, akirudi wewe mama kazi yako kufanya ibada. Ina maana akianza kula ambia wewe umeambiwa ukila chuoni useme nini? Bismillahi rahmani rahim. Akienda chooni, hebu sema dua ya kuingia chooni. Hii ndio ibada ambayo utaifanya mama ambaye mwanao anasoma wapi? Madrasa. Wewe kazi yako ni kumkumbusha yule mtoto, na akikaa kula ina maana ujue mtoto amekaaje kula, vile ambavyo anafundishwa wapi? Madrasa. Ndio maana inakuwa nyumba ya nini? Ya ibada. Lakini mwanamke usimame katika swala tano. Sisi hatuna pa kukimbilia tunapokuwa na matatizo. Waganga utamaliza Tabora nzima na hela zako zitakwisha. Utachinja mpaka paka weusi. Mume akishapambaruka kapambaruka tu. Inna lillahi. Kwa hiyo wewe lako kubwa ni kuifanya ibada. Sasa kama huna ibada na ndoa tumeambiwa ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo unapoona umekwama unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana hii ya nini? Ya ibada. Lakini pia nyumbani kwako kuwe na ratiba na kiwe chuo kwa ajili ya madrasa ya watoto wako. Ratiba zikoje? Kama unaamua leo unafua, basi unaweza ukaamka alfajiri ukaswali ukaanza kufua. Mwanamke unafua kwa masaa. Leo hiyo wanawake wa Kiislamu kutwa nzima anafua mpaka saa 7. Uongo jamani? Chakula cha mchana kinaliwa saa 10. Haya, huyu mume karudi na njaa. Mimi huoni nafua mie, unafua nguo za mtaa mzima kweli? Huna ratiba. Lazima uwe na ratiba, upange ratiba zako, ujue mimi kama kesho naamka kufua, basi huku nimebandika maharage, huku nafua. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu, weki plani. Wakati unachochea maharage unaendelea kufanya nini? Kufua. Ukimaliza kufua maharage yashafanya nini? Yashaiva. Watu wanakula chakula cha mchana saa 7, lakini leo mwanamke ukiamua kufua watu wanakula saa 10, saa 11. Mama ntilie saa 5, saa 6 kashapika. Kwa nini mume wako asende akale kwa mama ntilie? Na akakuachia chakula mwezi mzima. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu tuwe na ratiba nyumbani kwetu na tujipange. Lakini pia katika mambo ambayo yanatakusimamisha mwanamke jiko, bajeti. Mwanamke wa Kiislamu lazima uwe na nini? Na bajeti. Mwanamke usiwe na tamaa ya kukopa vitu. Kila kinachokuja mwanamke akisema lete, lete. Bajeti yako unachua shilingi 3,000. Hata ubane vipi hiyo hela haitafika 500. Dera umekopa 40,000. Mwisho unaanza kumkimbia unasema uongo. Hatuna wanawake wa Kiislamu wanavaa majumba wanakimbia wadeni wao.
Tupo wengi wengi sana.
Huna akili kwa sababu unakopa nguo shilingi 40,000, bajeti wako wewe ni 500 kwa siku. 500 kwa siku, maana ndani ya siku 10 una shilingi 5,000. 40,000 wewe utalipa kwa miezi mingapi? Kwa hiyo mwanamke, bajeti, kopa kitu ambacho una uwezo wa kufanya nini? Wa kukilipa. Usiwe na tamaa. Hakuna ambaye ana madera 200 basi kaongezewa mkono wa tatu, yupo?
Hamna.
Mwenye madera 400 ambaye ana mguu wa 4, yupo? Miguu miwili, mikono miwili. Tutakula, tutalala vile vile, lakini ibada ndio kitu cha nini? Cha msingi. Kwa hiyo mwanamke uwe na bajeti, lakini pia uwe mjasiriamali. Tengeneza hata ubuyu. Siku hizi Bakhresa kafanya vizuri, anauza ubuyu tayari kashautengeneza. Chukua ule pale, funga kwenye pakti, weka barazani, uza 100 100, watoto watanunua. Ili mradi utakuwa umeongeza nini? Japo 100, usidharau 100, masikini wewe, 100 ndio inajenga 1000. 100 ndio inajenga 2000. Kwa hiyo fanya ujasiriamali ule ambao hautakutoa katika Uislamu wako. Basi uza hata ubuyu. Kaanga hata miogo asubuhi, nenda sokoni kanunua miogo, njoo kaange, weka barazani pale, kata nyanya na kachumbari, uza. Mwanamke akisema utapata 500 1000 kwa siku, na ile unayofanya ganji ukiongezea pale mambo yanakuwa mwanamke bajeti. Lakini pia tafuta ambacho huna kiimani. Yaani tunachopata tabu sisi kuona kuwa jirani yako ana viatu vizuri na kila wiki anabadilisha, kila harusi ana dera jipya. Wewe huna kiimani, hujui kusoma Qur'ani, mwanamke wa Kiislamu, inna lillahi. Una miaka 30, kesho utaenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama miaka 15 ya utoto hujui kusoma Qur'ani, na hii 15 ya ukubwa ulichukua hatua gani kujifundisha kusoma Qur'ani?
Imekuwa fashion, mtu asema mimi sijui kusoma Qur'ani. Hujui kwa nini? Mbona kuna vitu ambavyo sio vya msingi wewe unavijua na hukufundishwa? Kwa hiyo lazima mwanamke wa Kiislamu utafute kile ambacho huna kiimani. Hujui kuswali mwanamke wa Kiislamu, kwa nini hujui kuswali? Ukiona mwenzio kanunua gari, wewe nenda madrasa kajifundishe swala ya usiku. Umemzidi kwa tayari. Kwa hiyo usiwe na ile kusema kuwa fulani ana madera mengi, ana viatu vingi vizuri, anapendeza, wewe hata swala yako huijui. Ina maana unakuwa huna akili ya kufikiria kuwa ni mzidi kitu gani huyu jirani yangu. Kwa hiyo tafuta ambacho huna kiimani. Lakini katika maisha ya ndoa ya familia ya Kiislamu kuna pande mbili za kuukeni na kuumeni, tunasema upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Tuwavumilie sote wabaya. Unaweza ukapata mtihani wewe mwanamke jiko tayari, baada ya kuingia katika maisha ya ndoa ukakuta familia ambayo mko tofauti kitabia. Wao wamelelewa kwao na wewe umelelewa kwenu. Sasa kuziunganisha hizi tabia inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuwavumilie, sio wote wabaya. Lakini pia usiwe mtukati. Umewakuta mawifi, wewe ndio mtukati, manake umbea unaanzia kwako. Sasa mimi nimeambiwa na fulani, mimi nimeambiwa na fulani, wewe huyo. Kwa hiyo wewe usiwe mtukati. Wifi huyu kakwambia hili, mie yule hanipendi, yule ananifanya hivi na hivi. Wewe kama mke muolewa, meza ingia nayo tumboni kimya. Ukienda kwa huyu, mie yule hanipendi, meza ingia nayo tumboni. Wewe sio hakimu pale ulipoolewa, na uwezi kuwavunja udugu wao miaka 100 ijayo. Kwa hiyo nenda mwanamke wa Kiislamu katika ndugu na jamaa, kajenge familia ya mke na nani na mume. Jamani, kazi nyingine ya mdombo ni kukaa nini? Kimya. Usiwe msemaji sana, wewe ndio msuluhishaji sana wa kesi za familia kwa mume. Wakati mwingine kaa kimya, mambo yafanye nini? Yaende. Kwa hiyo ndugu na jamaa wavumilie, sio wote wabaya, na usiwe mchochezi au mbea kati ya familia ya mume, kati ya wifi na shemegi au wifi na wifi. Na usishindane nao. Wakati mwingine kuna mashindano unaona siwezi kukubali. Jamani, ndugu wa mume usifanye nini? Usishindane nao. Kuwa chini, Mwenyezi Mungu atakunyanyua kwa rehema zake. Kwa hiyo mwanamke jiko, usishindane nao, kuwa chini, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakunyanyua. Lakini pia tuzungumzie mapenzi yenyewe ambayo yako yanajenga ndani ya ndoa na fursa za kuzitumia ukiwa mwanamke jiko. Mapenzi yenyewe kama mapenzi ndani ya ndoa yanalegea. Yenyewe hayo hayo yanaumwa, yanakufa. Hapa tupo mapenzi yako ICU, uongo jamani? Yako na drip saizi, hajulikani yana corona au yana ukimwi, mradi tupo tu duniani. Inna lillahi. Kwa hiyo kuna muda hili jambo sio geni wala sio kioja kukufika wewe. Hii ni karne ambayo kila mwanamke amepitia. Mapenzi kuna muda yanaumwa hoi, yana madripu mpaka masikioni. Sasa kipindi hiki kikifika, wewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu mapenzi haya yafanye nini? Yapone. Ugonjwa kuzidia, si tunamwomba Mungu jamani? Si tumeomba dua hapa ya corona? Tushakwama kwenye corona, ndio maana tunaomba Mwenyezi Mungu tusaidie. Kwa hiyo ikifika mapenzi yako mwanamke jiko yamefika, yanaumwa, yako ICU, wewe ni kunyanyua mikono kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia misukosuko, kuwa mwerevu. Ukishaona misukosuko jamani, wakibadilika wasi tunawajua. Akianza tu kubadilika, wewe akili yako inafanya nini? Inajua. Ndio maana mwanamke wa Kiislamu unatakiwa uwe mwelevu. Mwanamke jiko uwe nini? Mwelevu. Ukishaona kama kuna mambo ambayo hayaeleweki, wewe tayari rudi mbio kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndio kukimbilia lako. Aliyekupa mume huyu ndio atakayejenga ndoa hii. Tumesema ndoa iko mbinguni. Unaweza ukaposwa na wanaume hata watano sita, lakini yupo ambaye atakuja kufanya nini? Kukuoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo alileta hii ndoa na yeye ndo atakaidumisha. Ukiona amefika amelegea, misukosuko imeanza, rudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuwa mwelevu kuangalia watoto wako. Tumeambiwa mada ya watoto hapa. Inafika mahali mwanamke wa Kiislamu mapenzi yanamchanganya mpaka anakuwa kichaa, anatupa mpaka watoto wake. Inna lillahi. Hapa ndio kwenye msiba ambapo tunatakiwa tuhimizane, tusitupe watoto wetu. Wewe upo, baba yuko kama hivyo. Je, haupo kesho na kesho kutwa?
Kama baba kaanza kuchepuka na michepuko nje, na wewe unaondoka unaacha watoto wako mabinti, baba kaja kawabaka, utaumia miaka mingapi? Kwa hiyo baki kulea nini watoto wako, huku ukimwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watoto ni kuwajali. Sasa tumepoteza kujali watoto wetu, lazima tuwajali watoto wetu. Kazana kufanya ibada mambo yanapokuwa yanaanza kugeuka. Hapa ndio kwenye dawa ya kufanya nini jamani? Ibada. Lakini pia ugomvi ndani ya nyumba, usianzishe ugomvi. Yaani wewe siwe chanzo cha nini? Cha ugomvi. Nimesema sasa hivi wanawake wa Kiislamu tutie nia kuwa kimya. Wakati mwingine kuwa nini? Kimya. Hii pia inasaidia kuto kuleta ugomvi ndani ya nini? Ya nyumba. Mwanamke jiko. Usichechee mambo ya ugomvi. Wewe penda amani tu. Na wakati mwingine kama anakuja na ugomvi unamwona kabisa huyu kashakuja na shari, wewe kama mwanamke unaweza kuituliza ile shari. Akipita huku wewe unaingia huku. Utapika, ratiba zako ziende kama kawaida, kosha watoto zako, fagia chumba chako, jipambe, rudi. Wewe utengeneza amani, usitengeneze ugomvi. Ukiwa wewe ndio chanzo cha ugomvi, umekuja umekasirika huko, unakuja unanunia mimi, wewe umeshaanza kuleta ugomvi. Wewe kuwa na amani, badilika mwanamke wa Kiislamu kuanzia sasa. Kwa hiyo usianzishe ugomvi na tafuta amani, na mambo yakizidi sana basi tafuta watu wenye hekima. Sio kila mtu tu mwambie mambo ya nyumbani kwako. Wenzetu waliotangulia watu wazima walikuwa hawasemi. Tuseme alikuwa hakutani na mambo hawa. Wanakutana nayo, lakini kumbe kimya chao watu mpaka walikuwa wanakufa, wanafanya nini? Wanazikana. Leo hii ndoa nyingi, talaka nyingi mara mbili. Tunapoteza muda, tunafanya sherehe kubwa, mwanangu anaolewa, mwanangu anaolewa, baada ya miezi mitatu wanarudi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Au Tabora hawarudi baada ya miezi mitatu? Hawakai. Kwa nini watoto wetu hawakai katika mambo ya ndoa? Ni kuwa wanasema sana. Kwa hiyo pia hili tuhusianeni jamani, tuwe kimya. Na si kila mtu unampa habari zako za ndoa. Watu maalumu ndio unaenda kumwambia mimi nina 1 2 3, unajua huyu atanishauri mema. Kwa hiyo tuwe na tukizia kizidi, tutafute watu ambao wanaweza kutusaidia kiimani. Lakini pia tuache na marafiki na mashoga. Mwanamke wa Kiislamu wala hupendezi kuwa na marafiki wengi, kuwa na mashoga wengi. Mwanamke jiko, utapoteza nafasi yako kama mwanamke wa nini? Wa Kiislamu. Una shoga 7. Hawa kila mwezi watatu wana shughuli. Mwanamke wa Kiislamu umetoka kwenye shughuli. Mwezi ujao wengine wana shughuli. Yule mwaka huu alifanya birthday mwezi huu, mwezi ujao mdogo wake anaolewa. Wewe una mashoga tu. Tupunguze mashoga. Nafasi ya mashoga, nenda darasani ukasome. Nafasi ya mashoga, fanya ibada. Nafasi ya mashoga, fagia uvunguni. Hatufagii uvunguni kwetu kuchafu. Uongo kweli jamani? Hebu tupunguze mashoga ili tuweze kuwa mwanamke jiko la kikweli kweli. Kama ukiwa na mashoga 5 6, wewe jiko lako litakuwa na masinzi ikiwa mwanamke jiko. Kwanza kujiandaa. Tumepoteza hapa kwenye kujiandaa. Mwanamke wa Kiislamu unatakiwa ujiandae ndani ya nini? Ya ndoa yako. Atapambwa ile siku ya harusi, siku ya pili akifika mwezi ukiambiwa ngoja nikamsalimie bi harusi, unaweza ukampotea kama kizee cha miaka 10. Hajui wanja, hajui poda tena, tangu siku alipopambwa hajatia hina tena wala hajajitia mafuta mazuri. Tunajipoteza, tunajisahau. Mwanamke unatakiwa ufanye nini jamani? Ujiandae saa zote. Baada ya magharibi umesha swali, unajitambua, jipambe mwanamke, jikogeshe vizuri, utakate, jiandaa, andaa chumba chako, hata mume atavutiwa, ile mechi itakuwa nzuri. Uongo jamani? Tujiandae. Lakini pia changamka. Usikae unasoma gazeti mwanamke, changamka. Mwanamke jiko ufanye nini? Uchangamke. Sio umejiandaa tena umekaa unasoma gazeti umwachia yeye mwenyewe. Inna lillahi. Kuwa na furaha. Ukiwa na furaha ndio utatengeneza mwanamke nyumba yako. Jiko lako litang'aa, manake unachangamka, una furaha, unajituma, utaenjoy. Jamani, lile jambo ni pepo Maka na wapi na Madina. Kuhiji milioni 8. Nani anazo milioni 8 hapa? Lakini kumbe ukiambiwa tu ukitekeleza lile jambo ukimaliza sasa umeenda hija. Tunaenda hija ngapi kwa siku? Twendeni tu hija jamani. Jiachie, jitume na vitu vya kule sehemu.
Lazima ujiachie mwanamke na ujitume. Sasa hivi karne imeshakuwa sio wenzetu mabarabarani huko jamani, wanafanya vitu vya ajabu. Zamani vilikuwa havisemwi, lakini sasa hivi tunasema. Kama hujiachii, kama hujitumi, mwezi atatoka tena kuta watu wanajiachia huko. Maana yake mume akipiga hodi ile karibu anaokaribishwa, anajua hapa leo shughuli ipo. Sio hodi wa umenuna tena, ndio saizi unarudi. Wewe jiachie, cheka, wewe furahi, uenjoy, uende Maka. Sekta nyingine ni chakula. Chakula jamani, wanaume wanapenda kula. Tena wanapenda kula vyakula vizuri. Lazima ujifunze kupika. Sio useme tu mume wangu hapendi chapati, mume wangu hapendi maandazi. Kwa mantili anakula chapati, anakula maandazi. Wewe hujui kupika. Jifunze kupika, mwanamume ale chakula kizuri. Wanaume wanapenda kula vyakula vizuri. Mwanamke jiko. Kitu ambacho hukijui, umekwenda sehemu umekula chapati nzuri, usione haya. Nenda mwambie dada nifundishe kupika chapati, na unga wangu hapa nusu, mafuta yangu haya hapa. Kanda mwanamke, pika chapati nzuri, mwanamume akija ajirambe. Kwa hiyo mwanamke jiko, jifunze kufanya nini? Kupika. Lakini pia tulia ukiwa jikoni. Leo tunapika na simu. Huu ndio msiba mkubwa, inna lillahi wa inna. Ukipika na simu lazima utachemsha kitunguu kwake, nyanya kwake. Lazima. Na kama unaona hii mimi ninachosema sicho, nenda kajaribu leo. Chukua simu yako, ingia Facebook, afu kaanga pale. Utaniambia jioni. Wali utatoka tope, mchuzi utatoka mwingine uko kaskazini, mwingine uko wapi? Mwanamke usipike na simu. Ukitaka kuchemka kupika, ingia na simu jikoni. Tulia ukiwa jikoni. Lakini pia jali muda wa kula. Leo tumepoteza muda wa kula. Chakula cha saa 7 kinaliwa saa 9. Cha saa 9 chakula kinaliwa saa 4 usiku. Mtu kashachoka, karudi huko anataka ale mapema. Mwanamke umeingia, umetoka, umeingia, umetoka, unachopika kielekani kikija mezani kama matapishi vile. Mwanamke jiko, jifunze nini jamani? Kupika. Lakini kuwa shapu, sio ukiingia jikoni masaa matatu. Yaani mwanamume anaweza akarudi mapema akatamani chakula mpaka hamu ya kula ikamwisha. Wewe uko jikoni tu umeingia huku, umeingia huku, yani ile hujielewi. Na wakati mwingine ukitaka kumzuga mdokole nyama hata mbili tatu za supu, mpelekee pale mezani, mwambie basi anza kula supu hapa na nyama. Mdokolee jamani, si mume wako. Ukikaanga samaki sio anasikia vinanukia, we hamu inamwisha mpaka hamu inamkatika. Ukikaanga samaki watatu wanne, mmoja mchukulie mpelekee pale na maji ya kunawa, naye aanze kula samaki mtupu, si mume wako. Huo ni upendo jamani. Kwa hiyo sio nyama ikaangwe mpaka iishe, mpaka iungwe, mpaka ikiletwa mezani hamu yote ishamwisha. Mdokolee mume wako nyama. Lakini pia tumia viungo. Ongeza upendo wako katika chakula. Leo hii watu hawatumii viungo jamani, vitunguu saumu, tangawizi, giligilani. Yaani mtu mpaka anaona mtu una viungo vingi kwa nini? Yeye mchuzi anachojua nyanya, kitunguu, mafuta basi. Huo mchuzi wa mantilio, mchuzi wa shule, huo boarding. Mchuzi wa nyumbani uliopikwa na mwanamke jiko una viungo. Viungo siku hizi tele jamani, kuna vipakiti mpaka shilingi 100 vile vya kuuza vya viungo vya mchuzi. Mwanamke twanga kitunguu saumu, tanga tangawizi, eka giligilani, eka bizari nyembamba, eka unachojaliwa, mchuzi unafanya nini jamani? Mtamu. Kwa hiyo mwanamke jiko, ongeza viungo, tuvitumie viungo. Tusipike chai za mazoea, chai tuna mchai chai na majani ya chai, ndio maana wanaume wanalewa. Viungo vya chai vipo sasa hivi jamani, mtilie viungo vya chai. Mtu mwanamume anakunywa chai anatamani kikombe cha pili cha tatu. Useme mume wangu mimi hata hapendi chai. Chai maji ya mvua hayo anaokunywa. Jikoni mwanamke jiko, pika chakula mwanamke mwanamume aenjoy. Ongeza viungo na upendo jikoni. Tukifika kwa haki zake, mwanamume ana haki zake jamani katika nyumba. Mwanamke jiko na mwanamume anafanya nini? Ana haki zake. Mpe zote ambazo ni haki zake. Suala la kusema sasa hivi kuwa mimi mwezi huu wa tatu na simpi simpi, yamepitwa na wakati. Au fashion hiyo siku hizi hakuna. Fashion ya kunyimana siku hizi fanya nini? Hakuna, yamepitwa na wakati. Kama bado unao fashion hiyo, badilika. Nenda Maka na Madina usiku na mchana. Mpe haki zake. Mpende na umjali. Hii ni haki yake mume. Ametoa mahari kwenu, amejitambulisha kwa watu, amekuja amekuoa. Hii ni haki yake. Kwa nini umbanie haki yake? Leo hii wanawake kuna kesi 200, anaona mwenyewe akivaa bukta, akivaa fashion hiyo imepitwa na wakati. Siku hizi jiachie, cheka, kuwa na furaha, nenda Maka. Muone pati ya familia yako.
Mume muone pati ya nini? Ya familia yako. Tunaambiwa mpaka mume amefumaniwa nyumba ya pili, kaenda kule kuzini kafumaniwa. Ukiuliza mwanamke anasema aka mume wangu alikuwepo ndani, huyo siye. Hii ni pati ya nini? Ya familia yako. Sio tena ushabikie, mpigeni maana kazoea uliko namwambia muweke kama familia yako, manake hata aibu yake unatakiwa uibebe. Kama kafumaniwa mwanamke, ukija kuulizwa unakataa kata kata, hajafumaniwa mume wangu nilikuwa naye ndani. Upo mwanamke jiko. Mwanamke mume nipate familia yako. Lakini pia umuhurumie. Wakati mwingine mume anatakiwa kufanya nini jamani? Kuhurumiwa. Ni kweli hasikii, kaenda kachemka huko nje. Unajua kufumaniwa we? Kashashuka uso kama piritoni. Muhurumie mme wako. Lazima pale mwanamke ukinge kifua, jamani mme wangu hajafumaniwa, na unawaambia tu hajafumaniwa, mme wangu nilikuwa naye ndani. Muhurumie mme wako. Hii ni haki yake ya kupata huruma kutoka kwa nani? Kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Jabal Hira, alipomwona Jibrili kwa mara ya kwanza, alimbana mara tatu akimwambia soma. Mtume hajawahi kumwona malaika Jibrili, na ndio tunaambia malaika mkubwa kuliko malaika wote dunia. Sasa akarudi mbio kwa Bi Khadija. Aliporudi Bi Khadija alimuona mtume ile hofu yake. Kwanza alimkumbatia katika maziwa yake. Maziwa tunayo hatuwakumbatia waume zetu. Mwanamke jiko, nenda kamkumbatie mme wako, mtulize ule uoga alokuwa nao, umhurumie. Mara ya mwisho hapa kukumbatiwa mme wake mtulini, ukiacha kitandani. Kamhurumie mme wako. Hii ni huruma. Mwanamume akiwa na wasiwasi, akiwa na shida, akiwa na hofu, hebu mkumbatie tu. Hebu leo ili zoezi nende mkalifanye. Ukirudi tu ile wao, mkumbatie mme wako, mpige busu. Muone analegea kabisa yani. Tunakwama wapi wakina mama mwanamke jiko? Wapi tunapokwama sisi? Tumepewa madude haya. Tuyafanyie kazi. Muweke hapa tulie, mwambie baby, hebu niambie baby nini nini, hebu niambie mimi nini, atasema kinachomsibu. Lakini kaja mwenzako kakasirika, mwenzako achukua na wewe umeingia huku umetoka hueleweki. Mwanamke tuwe na huruma juu ya nani? Ya hawa viumbe. Bila kuwahurumia hawa, dunia itakuwa sio hii jamani. Si wanatuuzi sana. Lakini usiku si anafika anataka kwenda Maka. Mpende Maka. Ndio atakuwa anatulia. Ukiona wewe sababu kakuuzi eti na Maka haendi, shoga yangu unazidi kumtia moto. Dawa ni hii tu ya kwenda Maka basi. Wewe mwambie tuvae rehamo twende zetu Maka, tuwahurumie. Lakini mbembeleze. Wakati mwingine jamani, hawa viumbe wanataka kubembelezwa basi tu bila sababu, lakini kwa vile ni haki yake anatakiwa abembelezwe. We mbembeleze, we fanya ile wajibu wako kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tuwafulie hawa viumbe jamani wachafu. Na mke kama hujamfulia mume ni mchafu. Tuwafulie mpaka boxer jamani. Unajua akivua suruali boxer ukigusa hapa tunazimia wote hapa. Kwa nini hii kesi si ya mwanamke hii? Mwanamke jiko. Tufue nini? Boxer jamani. Wewe akirudi tu chukua chiki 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 ianike. Tuwahurumie, tuwabembeleze, tuwafulie mpaka boxer. Ni haki yao. Anasema kwa hawa mwanamke ana kazi moja tu au mbili. Hapana, huyu ni mtafutaji. Kweli hiyo kazi moja wewe ndio ulopangiwa nayo, lakini katika huruma na mapenzi, fua, tandika kitanda, fagia, mpikie. Haya ni huruma na nini? Na mapenzi. Tufanyeni jamani kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lakini kwa yote hayo usivuke mipaka ukamuona Mungu. Usivuke mipaka mpaka ukamwona nani? Mungu. Leo wanawake wa Kiislamu wapo waliochanganyikiwa, akiambiwa habari ya mume hata kuswali anaweza asiswali. Inna lillahi. Bado wewe sababu zako za ibada ziko pale pale. Yaani ibada yako wewe haingiliani na haya mambo yote. Hizi ni starehe tu chache za dunia. Utakufa peke yako, utazikwa peke yako. Mpende utakavyompenda, kaburini atakuingiza tu, alafu yeye atasema shika mkono nitoe, atatoka, utafukiwa shogangu na hizo mita za mchanga. Kwa hiyo kila utakavyofanya usimuone Mungu. Ifike mahali abaki Allahu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani hii ni kuhusiana na kuambiana tu tuwapende sana, toa. Usimpende sana. Sana ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda sana utachanganyikiwa. Mtu akiachwa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, atavua hijabu, ataingia kwenye makundi ambayo sio. Huyu alimpenda sana. Tuwapende tu sana, tutoe. Lakini pia kuna fursa na mazoea, tuzitumie. Mwanamke jiko, fursa ya kula pamoja na mme wako itumie. Leo tumekuwa ile baba nani, chakula kiko mezani, kiko hapana. Wewe weka mazoea ya kula na nani? Na mume wako. Ina maana mpaka itafika mahali atawahi kurudi sasa yule kule hadi mpaka mimi nifanye nini? Nirudi. Ila sasa hivi tuna vidonda, kwa hiyo dokoa dokoa kidogo upoze ile asas, akija mnakula. Sawa jamani? Ehe, kwa hiyo weka fursa ya kula na nani? Na mume wako. Lakini pia fursa nyingine ya kulala pamoja. Kila itakavyokuwa, ikifika muda wa kulala mshike mkono ukumbini, twende tukafanye nini? Tukalale. Sio wewe tena, yani wewe saa 1 saa 2 umeingia kitandani, mume umemwacha kwenye TV mpaka saa 4 saa 5. Jamani, tumia fursa kulala pamoja. Kama hataki kunyanyuka kwenye TV, yuko ukumbini, chukua nani nguo zako, punguza pale pale nayo kwenye kochi, kajibwage kwenye mapaja yake, ambie nalala. Ukiamka ukimaliza kuangalia TV tunyanyuke twende ndani. Hii ni fursa uitumie, mwanamke jiko. Usipoitumia wenzio watafanya nini? Wataitumia fursa ya kulala pamoja na mume wako. Lakini pia fursa nyingine, kuoga pamoja. Tumejisahau, hatuogi na waume zetu. Inna lillahi. Mara ya mwisho mtu kuoga na mume wake hapa lini? Jamani, tunapoteza fursa hizo. Wakenda hoteli wale chumba na choo wanakoga mle wenzenu. Sasa hivi weka mazoea ya kuoga na nani? Na mume wako. Atakiwa asuguliwe mgongoni, migongo yao michafu, anasuguliwa na nani? Na wewe ndio alokuoa. Umeona eh? Kwa hiyo jamani, fursa nyingine ya kuoga na nani? Na mume wako. Muanze sasa kuoga na waume zenu. Lakini pia busu saa zote, ili ndio tumalisahau kabisa. Jamani, mwanamume akiingia busu, akitoka busu. Mbona kitu hakina hata gharama hiki jamani? Kupiga busu ni gharama kweli? Ha? Kwa hiyo weka mazoea kuwa akitaka kutoka mume wangu naenda nga nga nga. Busu ziko ngapi? 3. Hapa kule kuna wanaume. Busu saa zote, usisahau hicho kitu, akitoka akirudi, akitoka. Yani hata kama unaosha vyombo, ina maana yeye kashazoea, anakuja pale pale nganya hivyo. Lakini pia fursa nyingine, kujifunza mambo mapya. Siku hizi kuna mambo mapya ya halali, maana kuna yale ya haramu tusijifunze, lakini hapo ya nini? Ya halali. Usiseme mimi sina mazoea, mimi mambo ya shanga hata siyawezi. Vaa shanga bibi, utaachwa. Fursa nyingine ambayo tusizipoteze. Tukiacha hiyo mambo haya, siku hizi mkienda madukani, wale maduka ya vito zile ziko zile cheni. Hey, mambo ya kisasa kujifunza sio vibaya. Mwanamke nini? Jiko. Mwanamke jiko. Kwa hiyo vitu hivyo kama hivyo usifanye nini, hizo ni fursa nazitumie. Lakini pia fursa nyingine, jamani, mtoke mwa mnatembea na waume zenu. Mara ya mwisho kuongozana na mume wako we mwaka gani? Jamani, ndio maana anatuongoza kwa barabarani, lakini wakati mwingine fursa itumie. Bwana mume wangu tutoke jioni tuende kumsalimia shangani, mshike mkono, si mume wako. Fursa ya kutembea na mume wako jioni, hata mazoezi jamani, tusikae sana miguu inavimba. Jioni unakoga vizuri mwenyewe, umevaa hijabu yako vizuri, mume wako kaja, umemshika mkono, twende tukatembee. Hao mnaosha miguu barabarani mwanzo mpaka mwisho mnarudi. Hakuna cha ajabu, wewe ni mume wako, nani asiyojua kama yule ni mume wako? Fursa hizo jamani mzitumie. Hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda umetuishia.